Meneja kwema?
Kwema, niambie.
Safi, shavu linatoka bwana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Performance Young Africans, pasi za Feisal, pasi za Sure Boy, magoli ya Fiston Mayele. Kwa nini usinenepe ndugu yangu?
Hebu niambie ni kwa namna gani ambavyo sasa hivi timu inazidi kukupa raha?
Timu inatupa raha, mashabiki wote wa Yanga tuna enjoy maisha. Yaani ukimaliza shughuli zako za siku za kujitafutia riziki, mambo yakiwa yaendi, unaitazama Young Africans, unapata burudani. Mkeo akiwa anasumbua nyumbani, mara hivi mara hivi, una muda tena kugombana naye. Unachukua remote, unaweka Azam Sports 1, unaiangalia Young Africans ikicheza. Mumeo unakutakuta message hivi na nini na nini, atulii tulii nini, una haja ya kugombana naye. Maliza kupika, njoo sebleni, weka Azam, iangalie Young Africans. Unasahau matatizo yote. Hii ndio timu ambayo sasa hivi inatibu matatizo yote. Nimepita juzi kwenye hizi charity zetu, wagonjwa kwenye mahospitali wanaomba mechi za Azam ziwekwe kwenye TV zile za hospitalini, kwa sababu maumivu yakiwa makali, ukimwangalia Fiston Mayele wewe unapata burudani. Kwa nataka hii iwe ajenda ya kitaifa kwenye magereza huko ambako ndugu zetu wamefungwa, baada ya kazi ya siku nzima, ikifika muda wa Young Africans wawashiwe TV waangalie Young Africans. Nyinyi wenyewe waandishi mna enjoy sasa hivi kuizungumzia Young Africans. Yaani ukija kunihoji mimi afisa habari wa Yanga, maswali yako mengi, una flow tu. Unauliza hiki, unauliza kuhusu Dickson Job, beki, kiungo, mshambuliaji, unataka kujua kwa nini anaweza kumanage hivyo, unaulizia Msheri, the Spider-Man Msheri, unamzungumzia bwana Msheri inakuaje, unamzungumzia Kibwana Shomari, Dan Alves, unamzungumzia Marcelo Voice Lomalisa. Yaani Yanga content ziko nyingi, kwa hiyo una enjoy kuzungumzia. Ni tofauti na timu nyingine. Kwanza nikuulize swali. Nyie waandishi wa Mpenja TV mmefungiwa siku hizi kumhoji afisa habari wa World Class?
Kwa maana gani?
Simuoni akihojiwa, simuoni. Namuona tu kwenye clip akishuka kwenye ndege alafu yayu.
Nani unamzungumzia?
Afisa habari yule aliyesema kuna world class football.
Meneja habari na mawasiliano wa mtani wako Simba Sports Club, Ahmed Ally.
Nilimuona kwenye clip ya ndege, yani mwishoni mwishoni anashuka pap, alafu unaona yayu anapotea.
Kama kwingine hujamuona.
Yani sasa hivi maisha yake yule ni kama TANESCO, umeme wa TANESCO. Unamuona pap, alafu mara pap mgao, kiza, haonekani. Sasa ngaa kwenye hizi siku tatu sijaona akihojiwa.
Kwamba na yeye kala nyoya.
Tumekimiss kile kicheko bwana. Ile tumemiss kicheko chake bwana. Yuko wapi? Au mmefungiwa kumuhoji?
Kwamba na yeye anataka kuniambia hapana, tujafungiwa. Kwamba na yeye anataka kuniambia na yeye alikula nyoya.
Mimi nimeona kwenye clip kidogo akishuka kwenye ndege. Na ukiangalia vizuri kwa sisi wataalamu wa saikolojia, zile ngazi za ndege unajua zina step zake kushuka. Yule aliparamia zile ngazi kama anashuka tu kwenye nyumba sio gani. Yaani anawahi. Sasa sijui anawahi wapi ndugu yangu. Hii ndio football. Atulie, Atulie. Yaani waandishi unapozungumza nao kabla, hakikisha utazungumza nao baada. Kama timu yako ni ya kuungaunga, huna uhakika, usizungumze kuanzia kabla. Ili baada ukimbie tuelewe umekimbia. Sio unazungumza unatamba unafanyaje, we mpira wa kombe la dunia kweli upatikane. Nyie.
Jamani, kama ambavyo alituambia kwamba
Jana mashabiki waliotazama mechi ya Brazil wamekiri kuna vitu vinakaribia kufanana na Young Africans kabisa, nakwambia.
Kwenye sehemu gani?
Mashabiki tena hao sio mashabiki tu wa Yanga, hadi wa timu nyingine. Angalia mechi ya Brazil wakakumbuka ile acrobatic ya Richarlison, alipiga Mayele na Azam. Wakakumbuka wenyewe, yeye alipiga Mayele na Azam. Wakaangalia zile pasi pale za kina Casemiro, mbona kama Bangala, unajua yani kuna vitu kama vina resemble, mbona kama Bangala huyu. Kwa hiyo sisi sasa ukizungumza world class football, football ya standard ya World Cup, unaipata Young Africans. Ndio timu ambayo kwenye uwanja mgumu pasi inatembea, Benjamin Mkapa pasi inatembea. Yanga haichagui uwanja wa kutembeza pasi, kila uwanja pasi huwa inatembea. Sasa tabia ya kuja mtu kutamba alafu mechi ikiisha unayeyuka sio nzuri. Usiishi kama umeme wa TANESCO, ishi ukiwa full unaelewa, yani uwake muda wote, sio tunakuona kidogo wap unazima. Hapana, sio nzuri hiyo bwana.
Lakini na wewe nikukumbushe, ulitukimbia pia pale dhidi ya Club Africain.
Mimi sikuwakimbia, mimi nilikuwa nafanya No, sio Club Africain. Mimi nilikuwa nafanya, unajua ukiwa afisa habari wa timu kubwa kama Yanga kwenye mechi za kimataifa, ziko logistics za kufanya baada ya mechi kuisha, kuna press conference ya CAF pale, kuna nilikuwa ndani kule. Nyie mkatoka nje hamkuniona, mkapeleka taarifa nimekimbia, nikasema sawa.
Kwa sababu mji huu ni mdogo. Huu mji si mdogo, tutakutana. Mimi nilikuwa najivunia timu yangu, nikasema hawa wamenipa mimi kashfa, nimekimbia, lakini tutakutana. Mungu amenishikia. Sisi tumeenda Tunisia mbali, tumetoka hapa Dubai, Dubai Tunisia, mwendo masaa 13. Watu Mbeya tu hapo. Mbeya. Yayu. Yaani Mbeya. Mtu kama yaani mara ya mwisho nakuwa tunaona kwenye ndege akiparamia ngazi.
Na nyewe mnakutana nao sasa kesho.
Vipi unakimbia wapi shehe, utakata kata mbili?
Bwana kanda vile aligonga bonge moja ya kiatu.
Ah, kiatu wapi ndugu yangu? Wewe tuzo unaangaliaga video juu, angalia chini.
Siangalie mpaka chini.
Piga kanda mbili akataka kuzikata pale kwenye ngazi anashuka. Sasa vipi ndugu yangu, haraka ya nini? Na wale Mbeya City unajua sio goli walivyoshangilia lile goli. Yaani hicho ndio kitu ambacho ndugu zetu kime.
Na umeposti sana kwenye ukurasa wako wa Instagram.
Hapana, ile style bwana.
Nini kilikufurahisha pale?
Nilikuwa nataka nijue kwanza inaitwaje. Sababu ni style mpya kwenye mpira wetu. Kwa hiyo sisi tuliona bwana wanashangiliaje? Kwa hiyo kwenye video kuna namna inaonekana na kwenye picha kuna namna. Na sisi kwenye mchezo wa kesho inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tukishinda, niwaambie mashabiki wa Yanga, tukishinda kesho tunafikisha michezo 49 ya ligi bila kufungwa. Kwa hiyo kesho hatutasimama dakika 48, tutatulia. Tuombe dua zetu, mechi ishe tushinde. Tukishinda sasa mwishoni kwenye sherehe zetu lazima tupige ile style.
Hiyo.
Lazima tuipige ile.
Umeniwahi Ali, nitaka kujua kama kutakuwa kuna shughuli yoyote ambayo mtaifanya kama itatokea mkatimiza ile michezo 49 bila kufungwa.
Kabisa.
Nini ambacho kitafanyika?
Tuna arrange hapa, tunataka tufanye tuwe na furaha. Yaani mashabiki wa Yanga baada ya mechi kuisha, kama hatutapoteza tukaweka rekodi yetu vizuri, wasiwahi kuondoka. Wabakie uwanjani kwa sababu party ndio itaanza. Sisi wachezaji na benchi la ufundi na viongozi wetu tubakie kwa ajili ya kusherehekea, turuke, tufanye kila aina ya party pale. Kwa hiyo na hiyo ya ushangiliaji tumeipenda, kwa hiyo tutapiga na sisi mwishoni ile pale. Au nikupe kidogo?
Ile.
Nikupe kidogo?
Nipe. Ndio mambo anapenda. Hebu nipe kidogo.
Nikupe kidogo?
Nipe hiyo.
Bale, unajua ile style kwenye picha inavyoonekana kwenye video tofauti. Yaani kwenye picha unaona watu kama wamesimamia, sasa kusimamia ukucha. Unaona ndio kwenye video unaona watu wa dance, unajua? Yaani kwenye video na picha inatofautiana. Kwenye picha unaona watu wamesimamia ukucha. Kwenye video unaona watu wana taipiga kesho ile exclusive kesho. Lazima kesho tuiwe.
Sawa, Ally ametupa exclusive hapo, anasema kwamba kesho kama ikitokea wametimiza michezo 49 bila kufungwa na kuifikia ile rekodi ya Arsenal, basi kuna jambo litafanyika, na amewaomba mashabiki, wadau, msiondoke uwanjani, kuna jambo kubwa ambalo litatokea hapo. Pia ametuambia ile style ambayo Tariki alishangilia baada ya kutoa sare na Simba Sports Club, baada ya kusawazisha ile, basi atatuonyesha pia hiyo siku ya kesho. Acha tuone, na wewe nenda uwanjani mapema ili uende ukaangalie mambo namna gani ambavyo yatakuwa. Bwana, hebu niambie kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, sasa hivi anaitwa majina mengi sana. Nimeangalia pia wewe kwenye Instagram yako sasa hivi unamuita Benzema, lakini tukizungumza na baadhi ya mashabiki wanakuambia ni Haaland mweusi mtupu kabisa.
Mayele unajua ni world class player ambaye kwa bahati mbaya amezaliwa Kongo, amecheza timu za pale, akaenda AS Vita, akaja Yanga. Mayele kama angezaliwa nyumba moja na alikozaliwa Sadio Mane, saizi Mayele angekuwa anacheza kama sio Manchester United basi Manchester City. Ni world class player. Mtu anaweza akafunga na mguu wa kulia, akafunga na mguu wa kushoto. Ogopa sana mtu ambaye mkewe ni mjamzito, anapata stress za mtoto wake. Immediately baada tu ya mtoto kuzaliwa anaweka kamba 5. Kwa hiyo ina maana Mayele kwa mechi mbili kamba 5. Kwa maana yake ni kwamba Mayele kama atapata watoto mfululizo hapa, anaweza akafunga goli 80 kwenye ligi.
Acha bana.
Ni mtu hatari kwa sababu yule akiweka ahadi anatimiza. Alimwahidi mtoto nitakupa zawadi, ameweka kamba 3. Kamwahidi mke atampa zawadi, kaweka 2. Kwa hiyo the more anatoa ahadi anatimiza. Yule mtu ni hatari mno. Anafunga na miguu yote, kulia, kushoto. Mayele kuna wakati anakuwa winga, unamuona anakimbia, anaingia kwenye box. Kuna wakati anakuwa mpishi, anatengeneza nafasi. Kuna wakati akisogea kwenye lango anakuwa adui mbaya sana kwa magolikipa. Hakuna kipa nchi hii anatamani kucheza na Fiston Mayele. Hakuna. Kwamba yeye akae golini Mayele anacheza kule, hakuna. Makipa wote wana wasiwasi kwamba huyu mtu baada ya dakika 90 za leo nitakwenda kusimulia nini nyumbani. Kwa sababu unajua ukitoka asubuhi unaaga familia na kwenda kazini. Sasa kazi ya hamu bwana ipo live.
Unaonyeshwa vile Mayele anakutungua, unaenda kuambia familia umetoka kazini, kazi gani umetoka kufanya? Kwa hiyo yule bwana ni world class player. Bahati mbaya tu ndio ametokea Kongo, sisi tuna enjoy kuwa naye, lakini kwa performance yake yule mtu ndio madudu ya kina Drogba huko ya kina Samuel Eto'o ambao ametikisa dunia, ndio ile class ya Mayele. Mimi nakwambia ni vile tu yani hapa, lakini kama angetokea kule babu ndo akaenda Europe, saizi ni Manchester au City, United au City, zilikuwa zinamgombea huyo mtu. Mtu anaweza kafunga goli 5 mechi 2, si Haaland huyo.
Ndio sababu pia wewe kumwita Benzema.
Yule ni Benzema wa Kongo. Ni mtu hatari kweli kweli, mimi nakwambia. Hatari. Wewe ukitaka kujua Mayele ni hatari, Mayele anafunga kwenye carpet na anafunga kwenye magugu. Yaani uwanja ukiwa na magugu magugu anaweka, pakiwa pana carpet anaweka. Sio aina ya washambuliaji ambao wenyewe wanasubiri tu kuna carpet. Aslaidi afunge. Mayele kila uwanja anaweka nembo yake. Na hawa Mbeya City ni miongoni mwa timu tatu ambazo Mayele hajazifunga. Kwa hiyo wakae kwa kujiandaa. Inshallah nitamtumia na message, nitamwambia kaka bado Mbeya City.
Bado kumbe hujamwambia mpaka sasa hivi?
Bado nitamwambia, au nimwambie saizi?
Mwambie bwana.
Nitamwambia ngoja niangalie anapatikana nimpigie. Kaka bana bado Mbeya City.
Wakati huo meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club akiwa anamtafuta Mayele ampe taarifa kama vile ambavyo alimpa taarifa za Moses Mpunga, ofisa habari na mawasiliano wa Dodoma Jiji, wakati wanaenda kucheza kule, alisema kwamba Mayele hatokaa afunge pale wala hatetemi, na wao ndo watakwenda kuvunja ile kuchana mkeka wao kuto kufungwa, na walifurahi kukutana na Yanga akiwa hawajafungwa. Matokeo akaacha alama 3 pale kwa magoli 2-0. Ally Kamwe alisema kwamba alienda kumfuata Mayele akamwambia, umeona huyu alichokizungumza? Sasa hapa anamtafuta pia ampe taarifa, mwambie bwana Mbeya City bado.
Mbeya City, Mbeya City na wao wanaongea, wanasema wanafungwa watu wote kasoro wao.
Kwani tayari?
Pigia Predator hapa.
Kwa anatafuta hapa Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji apewe taarifa bana.
Yaani tatizo ni kutoa taarifa, kutoa tu taarifa. Bana Mbeya City wanasema wao bado wanafungwa watu wote sio wao.
Namuuliza ana mpango gani nao mpaka saa hizi?
Yaani sasa hivi sisi tunatoa tu discipline. Na kwa mtu mmoja ameongea asubuhi, msikia anasema wewe unajua mnacheza na timu ngumu, timu bora Mbeya City, mnajiandaje?
Dozi tu.
Mbeya City haiwezi kuwa timu bora kwa Yanga. Ni timu nzuri lakini haiwezi kuwa bora. Kwenye michezo 13 ya ligi waliocheza mpaka sasa hivi wameshinda michezo 4 tu. Unasemaje bora? Sisi michezo kapokea. Fiston Kalala. Ndio.
Sasa hizi
Safi bwana, kwema.
kwema.
Sasa niko live hapa na Mpenja TV.
Eh.
Nimetoka kwenye press conference. Mbeya City wanasema wao hawawezi kufungwa na Mayele. Yaani watafungwa timu zote sio wao. Kwa sababu kwenye rekodi hujawahi kuwafunga. Nikawaambia haya maneno yaliwaponza Dodoma Jiji. Na wao wameyarudia.
Ah. Fresh basi tutamalizana nao kesho.
Wape neno.
Sijali.
Inshallah. Inshallah, inshallah.
Hebu bwana usikate bwana, ungeacha kidogo tumuulize jambo moja.
Neno dogo tu. Kasemaje?
Atamalizana nao kesho.
Inshallah.
Ayo, meneja umefanya haraka sana.
Neno ni moja tu tunatakiwa hapa. Tutamalizana nao kesho.
Fiston Kalala Mayele amejibu, amesema atamalizana nao kesho Mbeya City ambao bado hajawafunga. Bwana, umepania sana hii.
Hatujapania. Tuna michezo 48 hatujafungwa, tupanie mmoja. Sisi kwa Mbeya City ambacho kinatuuma sasa hivi, unajua sisi tuna kazi ya kuipambania heshima ya Kariakoo. Naelewa? Ndugu zetu walienda Singida wakashukua sharubu. Wakatuletea malalamiko yao, tukawaadhibu pale Singida. Wameenda Mbeya wameshukua sharubu. Malalamiko yao yamekuja, kwa tuna kazi ya kuleta heshima ya Kariakoo. Ili watu wasidharau Kariakoo. Mkubwa akiwa anapitia kidogo shida shida, wasione watu wadogo waanza wakashika sharubu watu wote. Kwa sisi kesho pointi 3 unbeaten, lakini pia kurudisha heshima ya Kariakoo. Mtoto mdogo akimshika sharubu mtu mzima mwenzetu, tunaanza kumwadhibu huyo mtoto kwamba hicho unachokifanya sio sahihi. Kwa hiyo tuna kazi hiyo.
Sio sahihi.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders.
Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!